Basi tunapoingia kwenye sehemu ile ya ubatizo, baada yetu ya ubatizo, tutaimba wimbo namba 166. Wale wenye watoto wa ubatizo wakiwa wanapita mbele tukiwa tunaimba wimbo huu. Itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, tuwe safi kwa damu ya kondoo. Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Na Bwana Yohana, naomba nao ufike huku mbele, msindikize mama na watoto. Ukurasa wa 363. Washarika, naomba msimame. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto pamoja na watu wazima hawa kama ulivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na warithi wa ufalme wa mbinguni. Na tuombe. E Mwenyezi Mungu, uliye mchunga wa taifa lako, unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na uwajalie watoto hawa pamoja na mtu mzima ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo. Na kwa njia hii ya ubatizo wapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kikristo, wadumu katika imani, waokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakafikirie ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amini. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amini, amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse wanafunzi wake, wakawakemea. Ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiye ukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Amin. Kwa kuwa katika imani ya Kristo mnawaleta watoto hawa kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani yetu ambayo watoto hawa watabatizwa. Je, mwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo, mjibu kwa kukiri imani ya mitume.
Akafa, akazikwa, siku ya sita kufufuka na kiume Mungu na hai na Mungu Mtakatifu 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 dhambi uzima milele. Amen.
Usharika, naomba mkae. Katika imani hii, kwa msaada wa Mungu, mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Na wauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, e Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Je, wazazi na wadhamini mnaahidi mbele ya usharika huu mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa?
Kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Wapendwa washarika, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine wote katika usharika wetu wakuwe katika imani ya kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Tuombe. E Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto wa Yordani, akawa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli, utujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika watoto hawa na mtu mzima huyu, hawa waazikwe na mtu mpya aonekane, twakusihi. Twawaombea watoto hawa, uwape uweza na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi.
E Bwana, twakuomba uwapokee watoto hawa.
Umjalie kila mtoto pamoja na mtu mzima anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele, kwa rehema yako twakusihi.
E Bwana, twakuomba uwapokee watoto hawa. Amen.
Amen. Anza na yule mtu mzima.
Utapita kwa huku.
Sara.
Ninakubatiza Sara katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ukumbuke ushindi wa Yesu Kristo ambaye amekufia pale msalabani, na usione haya kumkiri. Bwana umpe Roho wako Mtakatifu, umuimarishe kwako daima. Amini.
Sara, pokea cheti. Aje Arabela.
Ninakubatiza Arabela katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii, kumbuke ushindi wa Yesu Kristo ambaye amekufia pale msalabani, na usione haya kumkiri. Bwana umpe Roho wako Mtakatifu, umuimarishe kwako daima. Amini.
Aje Jonathan Stanley.
Ninakubatiza Jonathan katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ukumbuke ushindi wa Yesu Kristo ambaye amekufia pale msalabani, na usione haya kumkiri. Bwana umpe Roho wako Mtakatifu, umuimarishe kwako daima. Amini.
Aje Daudi Yohana.
Ninakubatiza Daudi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ukumbuke ushindi wa Yesu Kristo ambaye amekufia msalabani, na usione haya kumkiri. Bwana umpe Roho wako Mtakatifu, umuimarishe kwako daima. Amini.
Aje Ethani Yohana. Ethani.
Ninakubatiza Ethan katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ukumbuke ushindi wa Yesu Kristo ambaye amekufia pale msalabani, na usione haya kumkiri. Bwana umpe Roho wako Mtakatifu, umuimarishe kwako daima. Amini.
Aje Musa Yohana.
Ninakubatiza Musa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ukumbuke ushindi wa Yesu Kristo ambaye amekufia pale msalabani, na usione haya kumkiri. Bwana umpe Roho wako Mtakatifu, umuimarishe kwako daima. Amini.
Aje Gift.
Ninakubatiza Gifti katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, Nami nakutia alama msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii ukumbuke ushindi wa Yesu Kristo ambaye amekufia pale msalabani, na usione haya kumkiri. Bwana, umpe Roho wako Mtakatifu, umwemaishe kwako daima. Amin.
Kuna ambaye hajabatizwa? Tayari wote? Washarika tusimame tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Riziki zetu utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka maovu. Kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tuombe. Tunakushukuru kwa moyo, Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa na mtu mzima huyu kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako, ukawachagua wawe wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi uwalinde, uwasaidie wazazi kuyashika hayo mema yote ambayo wamepewa leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwisho uwape fungu lao mbinguni ulilowaahidia pamoja na watakatifu wote, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amini. Tushirikiane wote maneno yale pale chini. Baba yetu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa tunakuomba utujalie tusiipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani, uthabiti na utii kwa neno lako la uzima, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Niombe wale wazazi wenye ndoa wabaki hapa, wale wengine ambao hawana ndoa mnaweza kurudi. Lakini Yohana, Baba Dini, karibu.
Na mtazamaji wa KKKT DKMS Online TV, ni ubatizo huu unaendelea hapa kanisani, na hivi sasa kama unavyoendelea kutazama
Yeye ni mpya kwetu, mpigeni vigeregere.
tayari ubatizo umekwisha kufanyika hivi sasa.
Na wazee wa kanisa ni vizuri, hebu wapeni mikono jamani, wazee wa kanisa.
Wazazi wanawavisha watoto wao mataji wakipongezana hapa na pale, wazee wa kanisa wakiwapongeza waumini ambao wamechukua hatua ya kuweza kumbatiza msharika mmoja ambaye kwa siku ya leo ameweza kubatizwa mtu mzima kwa leo. Kama unavyotazama basi wakifurahia na kushangilia.
Basi tusimame washarika tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi unazotutendea sisi kila siku. Twakushukuru kwa kuwa umewatunza na kuwasaidia wazazi hawa katika saa ya kuona uchungu na mahangaiko. Hata kwa ulinzi wako umewajalia ukawapa na watoto hawa na kuwaweka mikononi mwao salama. Na leo hii kwa njia ya ubatizo wamepokelewa na kuwa katika kundi lako la warithi wa uzima wa milele. E Mungu Baba, kwa hayo yote wazazi hawa wako mbele yako na mbele ya usharika kukutukuza na kukushukuru Kwa huruma zako nyingi kwao zisizochunguzika, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twakuomba utusikie. Amini. Naomba mnifuatishe maneno.
Mtukuze Bwana roho wangu, vyote vilivyo ndani yangu vitukuze jina lake takatifu. Mtukuze Bwana roho yangu, nisahau yale yote aliyotendea. Ee Bwana, unisikie kuomba kwangu. Amen.
Tuombe. E Mungu, tunakuomba walinde wazazi hawa na mtoto wao, wawe na nguvu za kimwili na kiroho. Wajaze wazazi hawa Roho wako Mtakatifu, wapate kumlea mtoto wao kwa upendo, ili akue katika kukujua wewe na kukutii wewe, na wajaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Amini. Asante.
Naam, mtazamaji, tayari zoezi lile la ubatizo limekwisha kutamatika namna hiyo kwa
Familia ya Singano wana shukrani yao, nafikiri watatangulia wao kuitoa ile shukrani yao, halafu na wengine tutawaunga mkono kwa ile shukrani ya ubatizo.
waumini kadhaa ambao wameweza kubatiza watoto hao, lakini furaha kubwa kwa yule mtu mzima mmoja ambaye ameweza kubatizwa kwa siku hii ya leo.
Kwa hiyo niwaombe watangulie ile familia Singano. Chagua neno kutoka Wathesalonike
Na hivi sasa ni utaratibu mwingine wa ibada unaendelea, mpendwa mtazamaji, ikiwemo familia ile ya Singano kuendelea kutoa shukrani ambao wameambatana na familia yao kwa siku ya leo.
5 mstari wa 16 na wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18.
Lakini yuko katibu mkuu wa dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki akiwa anamsindikiza basi mkurugenzi wa fedha kwa ajili ya kutoa shukrani hiyo kwa siku ya leo.
Neno la Mungu linasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Na leo wamebatiza pia mtoto wao.
Amini. Na tuombe. Tutulie na kuomba. Mungu Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi, tunakushukuru, tunakuja mbele zako kwa ajili ya familia hii ya Bwana na Bibi Peter Singano, kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwatunza na kuwalea, jinsi ambavyo umewavusha katika maisha haya, katika viwango tofauti tofauti vya kimaisha, umeendelea kuwapigania na kuwainua. Mungu, saa hii wanaendelea kukushukuru kwa jinsi ambavyo umewatetea, umewapa na mtoto huyu, lakini pia na kumlinda mama hata katika saa zile za kuona uchungu, umeendelea kuwa pamoja naye. Umewapa mtoto huyu mikononi mwao akiwa salama. Basi tunaendelea kukushukuru na jinsi ambavyo wanasogea mbele yako kwa ajili ya kukushukuru, kutoa sadaka hii kwa jinsi walivyoyaona matendo yako makuu na ya ajabu katika maisha yao. Endelea kuwabariki na ulinzi wako endelee kuwa pamoja nao wanapotoa shukrani yao mbele yako kwa ajili ya kukushukuru. Tunakusihi Mungu ukaendelee kuipokea, iendelee kufanyika baraka ndani ya kanisa lako, lakini ndani ya familia zao, na jina lako tuendelee kukutukuza wewe Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Basi sasa niombe mtoe sadaka yenu, na wanapoendelea na wengine tukiwaunga mkono, na wale wengine waliobatiza, kwaya ya vijana karibuni kwa wimbo. Karibuni washarika, wale mliobatiza na washarika wengine, tuendelee kutoa sadaka hii kwa ajili ya ubatizo.